Mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Ole wao wapendwa, wale ambao ni wanawake. Biblia imetaja wachawi wengi wanakuwa ni wanawake. Ole wao wanaofunga maleso ambaye imefungwa vifungo mbalimbali, vifungo vya mambo ambayo unayoyapitia, vifungo wewe usitembee, vifungo wewe usipone, vifungo mtoto wako asifaulu kwa mitihani yake, vifungo vinavyotengenezwa unapoenda kushukwa nywele. Kuna watu ambao wako na umaarufu zaidi, lazima nywele yako iende kwa mchawi. Kuna wengine ukienda mahali unaenda kutengenezwa makucha yako. Wasichana wangu wale ambao wanakuwa hapa ndani, chunga mahali ambao mnaokuwa, kwa vile au watu wanachukua chochote wanachopata kinawapendesha, ndio wakufunge kutokana na hizo. Yaweza ikawa ni makucha yako ya mikono, yaweza ikawa ni makucha yako ya miguu, yaweza ikawa ni nywele zako, yaweza ikawa ni miguu, yaweza ikawa ni nyayo zako, mahali unakanyaga, wanakata hizo nyayo, wanaweka kwa hizo maleso zao. Nisikize vizuri wapendwa. Pastor alitaja akasema kuna wachawi. Ni kweli Biblia imesema kuna wachawi na kazi yao ndio hiyo. Mtoto wangu asomi vizuri, alikuwa akilela kutoka standard 2, 3, 4 kufika 5 ngo, anaenda namba 2 kutoka mwisho. Ni nini kilimfanya akaenda mpaka hapo? Kile ambacho kilikatwa kwa nguo yako, kile kilikatwa kwa makaratasi ya vitabu zako, kile kilikatwa kwa sweta yako, kile kilikatwa kwa nguo zako, vyote vimeunganishwa, vimewekwa na mchawi kwa leso. Mama anatembea kuanzia Januari mpaka Januari, leso yake haitoki kwa mguu wake, haitoki kwa kiuno chake, haitoki akitembea nayo. Watoto wakioleka hapo kwa boma yake, wanamwambia, "Mami, wacha tukusavisie hii leso yako." Anawaambia, "Hii haijawahi kusafishwa. Hii inakaa hivyo miaka hiyo yote, ikizeeka, ikikuja ingine inaanza, haipelekwi iende kufuliwa, na si wewe utaenda kufua, kwa vile ukienda kufua kuna vitu utapata hapo, si mimi." Lakini sikia kile Mungu anaenda kusema. Haijalishi ndugu umepitia, haijalishi mtoto mdogo unashika mkia kwa shule. Sisi si wa mikia, sisi ni wa vichwa. Haijalishi walishika godoro unaolalia ili uwe na usingizi kila wakati. Leo ni siku Mungu atabomoa chochote unachokipitia. Haijalishi unapitia madharau, ukipita mahali unadharauliwa, lakini unavaa vizuri. Haijalishi mahali unapita watu wanakucheka na ukutema mate na hakuna uchafu wowote unajipaka. Hiyo madhabahu ishe. Mungu mwenyewe kuna jambo ataenda kusababisha kwa vifungo umeshavipitia. Haijalishi ni vifungo gani, haijalishi ni macho yako hayaoni, haijalishi ni tumbo yako walichukua msipi wakaitengeneza kila wakati, unajikunja tumbo yako inakuuma mpaka unalia uchungu. Ni usipi msipi walichukua wakatengenezea kazi yao. Haijalishi ni ndoto mbaya ulizokuwa nazo tangu Januari mpaka huu mwaka tumeingia mpya, hizo ndoto hazijawahi kuisha. Haijalishi ni vidonda vinakuwa kwa mwili wako kila wakati, ukijikuna kidogo unapata kumekuwa kitu kikubwa mpaka unashindwa ni kwa nini. Wanachukua vitu mbalimbali wachawi, wanachukua hata mahali unaongea, ile uchafu wanachukua, wanachukua chochote kinachokuhusu wewe, wanachukua. Ndio Biblia inatuambia, ole wao wale ambao ni wanawake wanaochukua hizo vitu zote, wanaofunga watoto wenu, wanayefunga hata wazee, wanayefunga usipate hata hela.
Ole wao! Mungu anasema hivi, ataenda kusababisha jambo ambalo litakufanya uwe huru bila uko hapa ndani. Leo ni siku yako ya kuwekwa huru kutokana na kifungo unachokipitia. Kila Januari mpaka Januari, hakuna siku mnakaa na furaha kwa nyumba, hakuna siku mnafurahia ndoa yenu, hakuna siku mnacheka, hakuna siku mweza mkaingia mkapange mipango yenu. Kila wakati mtu akuja, mdomo wake unakaa hivi, unarusha moja moja, unarushiwa, unarusha moja moja, unarushiwa. Kwa nyumba watoto wakiwaona wawili mumeingia kwa nyumba, wanatokea huko kwa dirisha, wasije wakanyongwe mahali ama wakapinywa mahali popote huko kwa ukona. Mungu amekuja atengeneze maisha yako yawe tofauti. Vifungo ulivyovipitia, maisha uliyoyapitia si maisha yako kwa mwaka huu. Haijalishi kama hatujawahi kupatana na wewe, leo tuko na wewe. Teremka kidogo.
19 Biblia inasema hivi, nanyi mmenajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya sayiri na vipande vya mkate, ili kuzuia roho za watu ambao haiwapasi kufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo.
Wale ambao wanaokuwa na nguvu za kimachini wanatesa watu wa Mungu, wanawafunga, wanawarushia watoto, wanalia usiku na mchana. Mama akiwa kwa nyumba hakuna furaha, akitoka nje anasikia kama ako sawa, akiangalia kidogo anasikia mbwa inabweka pale, anafikiria pengine huyu ni mchawi, aweza akanibebe. Anarudi kwa nyumba, akiingia kwa nyumba anapatana na machini yanamchapa proper. Kwa nini watu wa Mungu wateseke? Kwa nini watu wa Mungu wasio na hatia yoyote, wasio na makosa, wasiotukana mtu, wasiokuwa na uchawi, wasiotenda yaliyo maovu wanateseka? Haijalishi dada, yale ambayo umeyapitia, haijalishi yale ambayo umeyapitia, haijalishi mtoto mdogo, yale ambayo umeona ukiwa mdogo, haijalishi mzee, yale ambayo umepitia, miaka yako itafika ya kuzeeka, umefanya umezeeka, unatembea ukiwa unaweka mkono hapa, mkono wetu ukatoke hapa, mara miguu ikitembea inaenda ikifanya hivi, kama yule anaenda kuanguka chini. Kwa nini watu wa Mungu wateseke? Niko karibu kumaliza injili. Ujipange, upange mtoto wako. Wewe ni mzazi, unajua kile unapitia, mtoto wako kila anapitia. Teremke chini kidogo.
20 Biblia inasema hivi, basi Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu wetu aliye juu amesema hivi, wapendwa, nisikize vizuri.
tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu.
Mungu wetu ni kinyume na mahirizi ya wachawi na waganga.
Amen.
Mungu wetu ni kinyume na njia za uchawi wao.
Amen. Ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege.
Mtafanya kazi ngumu sana Karibu kila magonjwa yanayotengenezwa.
21.
Usiende mbali kwanza. Amesema yeye Mungu ndiye atakutetea, yeye ndiye ataharibu hizo leso, mahali zinapitwa, mahali zinawekwa, mahali mwama anatembea nazo, atazitoa kiunoni mwake, atararua hizo vitu zote, zitamwagika chini, ili watu wawekwe huru. Anasema Mungu, si mimi Samuel. Amesema Mungu, haijalishi yale mapito umepitia, haijalishi vifungo uliwekwa, haijalishi magonjwa ulirushiwa, haijalishi chochote kilichotendeka na wachawi na waganga. Amesema yeye ni kinyume na hizo mailizi zao. Wametumika njia mbalimbali. Nani ukuje kunishuka kesho? Nani ukuje ufanye hivi? Nani ukuje tutembee? Nani nipe viatu zako? Nani leo nataka tutembee na wewe soko? Nani leo tunaenda kununua mandazi mahali? Nani anatengenezwa mazuri zaidi? Nani njoo tutembee leo? Hii style yako unanyoa nywele inanifurahisha, twende leo. Nione vile unanyolewa pale, vile unatengenezwa na mimi nitengenezwe. We, chunga mahali unakuwa na chunga ni nani mnakuwa na yeye. Kuna mmoja ambaye anatenda hayo makuu. Kuna mmoja yule ambao leo hatakupigania na magonjwa unayoyapitia na shida unazozipitia na nyumba yako vile inakuwa. Kuna yule anaenda kushuka na akararue vifungo hizo zote akuweke huru kwa vile anatosha. Malizia yote.
21. Na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Tusimame juu sote. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwawinda kuwindwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Umejua leo Mungu wako ni nani utakayesimama naye milele, yule ambaye atakao kupigania, yule atakayetenda ishara na miujiza kwako ili akukomboe. Amesema atajaribu njia zote kwa hao wachawi na waganga, haijalishi walichimbia chini, haijalishi waliweka kwa maleso zao, haijalishi ni kwa nguo zao, haijalishi mahali waliweka, atatengeneza vita kali ili akararue maleso zao, ili akatoe mahali umefungwa, umefanywa kama ndege unaotafutwa usiku na mchana, ndio mkawinde mkaweze. Amesema ni yeye
Wamekusema mabaya, watakulia, usikimbilie wanadamu.
hata aliye juu. Mwambie kitu, mwambie kitu. Walio nje, walio nje waingie na tufunge hiyo mlango. Akutendee siku ya leo, hata mimi anitendee. Nimechoka na kusengenywa, nimechoka na kuongelewa uongo, nimechoka, watumishi wamechoka kutangaza maneno yasiyo. Hata mimi anifungue hicho kifungo. Hata wewe leo, haijalishi kifungo chako ni gani. Asha, kaa chonjo kama mtu
Yale yote shinda kwake Bwana yanawezekana. Kwa hiyo usihofu, maana Bwana
anatosha na anatosha kwa kila njia. Tuinue mikono yetu juu, tuinue mikono yetu juu, mwambie Mungu kitu kwa dakika hizi chache. Mwambie hicho kifungo chako akuondolee, mwambie hicho kifungo chako akifungue siku ya leo, mwambie hicho kifungo chako leo kikatolewe. Yale umejaribu kwa njia zote umeshindikana, yeye aliye juu akuondolee, yule aliye juu akuondolee, yule aliye juu afungue hicho kifungo, yule aliye juu akuondolee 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 kifungo. Walete mbele walio na matatizo mbalimbali.
Mmoja akafunguliwe kifungo chake, ili kila mmoja akafunguliwe kifungo chake, ili kila mmoja akafunguliwe kifungo chake, ili kila mmoja afunguliwe kifungo chake. Hizo vitu viwekwe nyuma, hizo vitu viwekwe nyuma. Haijalishi ni muda gani umeenda, haijalishi umeenda muda gani, haijalishi mwaka mzima uliopita ulikuwa na matatizo. Huu mwaka utaenda kuhangaika, huu mwaka utaenda kuhangaika, huu mwaka utaenda kuhangaika, huu mwaka utaenda kuyapitia. Acha si mahali mko, mkae chonjo. Kama wewe ni mgonjwa, njoo mbele. Kama wewe kuna mtu ambaye unanipresent hapa, kuja hapa mbele. Kama kuna chochote, pokea. Acha simuwe chonjo, acha simuwe chonjo, acha simuwe chonjo. Kama umekuja upate maombi kwa madhabahu haya, njoo mbele. Acha simukae nyuma ya wale wanakuja kwa madhabahu. Pokea nguvu na kibali. Manabii, Mungu akawatende jambo mahali unapohudumu, akawafungue macho ya kimwili na hata ya kiroho, mkakuje mbele bila kushuhudia. Walete wote wanaofungwa, walete wote wanaofungwa, walete wote wanaofungwa, walete wote wanaofungwa, walete wote wanaofungwa. Kila madhabahu yaliyonena kwenu kinyume, kila madhabahu yaliyonena kwenu kinyume, kila madhabahu yaliyonena kwenu kinyume, kila madhabahu yaliyonena kinyume, iwe ni njia za wachawi na waganga walioinuka kuyafanya haya, leo Mungu anashuka afungue hizo vifungo. Hata kama ni cha mama yako anaenda kufungua, hata kama ni cha baba yako anaenda kufungua, hata kama ni cha mzee wako anaenda kufungua, hata kama ni chako wewe mwenyewe anaenda kufungua. Kuanzia dakika hizi nimeachilia moto wa kuchoma kona na kona, ili Mungu akatende yake. Nimeachilia moto wa kuchoma kona na kona kwa wale ambao wanaokuwa tati, Mungu ashuke na akawafungue wote. Asante Jehova. Mungu wetu anaweza, anaweza kila kimoja, anaweza kile ambacho kimekuzuia, anaweza kile kinakufunga, anaweza kile ambacho kimekufanya huwezi ukatembea vizuri, anaweza kile ambacho kinafanya nyumba yako hakuna amani, anaweza kile kinakufanya huwezi kuwa na afya nzuri, anaweza kile ambacho kimekutoa mbali, kimekuleta kwa kanisa hii, ameweza na anaweza. Haleluya. Tukanyage huu mstari wa kwanza, wale ambao tunaomba nao, tukanyage huu mstari wa kwanza. Asha, wengine wanarusha machupa kwa vile wanajua ni moto unapita. Wengine wanarusha machupa, wanasema waje ziwagonge, ndio kupitia kwa hicho kidonda ndio wapate nafasi walete magonjwa. Hautaenda kugonjeka, hautaenda kugonjeka. Amesema hizo vifungo nawekwa ndani, hautaenda kuvitumika, unaenda kupona. Aisha, tukue mbele ya makanisa. Atatosha, usilie. Anasema atashuka akuondolee hicho kifungo, atashuka akuondolee hicho kifungo, atashuka akuondolee hicho kifungo, atashuka akuondolee hayo mapito, atashuka akuondolee hayo magonjwa, atashuka kilio chako kifike mwisho, atashuka akuweke huru nyumba yako, atashuka kazi yako iwe huru. Weka hapa kwa Yesu. Atatosha. Kila mitambo iliyotumika, kila mitambo iliyotumika kinyume, kila mitambo iliyotumika kinyume, kila mitambo waliotengeneza, nywele yako waliochukua irudishwe saa hizi, nywele yako irudishwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga nduru na itoke mahali hii, piga nduru na itoke. Kila mifumo waliovitengeneza kinyume ikatoke kwa maisha watu.
Achilia mtumishi wa Bwana, achilia mtumishi wa Bwana, achilia vifungo zote ulizoleta kwake, achilia vifungo zote ulizomfunga, achilia vyote, iwe ni kwa kinywa toa, iwe ni kwa miguu toa, iwe ni kwa mikono toa, mahali popote, ulete hapa juu kwa madhabahu, lete hapa juu kwa madhabahu. Anatosha. Mungu aliye juu anatosha kwa maisha yako, anatosha.
Ndoa na kumuweka huru. Mara ya kwanza huru, mara ya pili huru, mara ya tatu huru, mara ya tatu huru, mara ya nne huru, mara ya tano huru, mara ya sita huru, mara ya saba huru, mara ya nane huru, mara ya tisa huru, mara ya 10 huru, mara ya 11 huru, mara ya 12 huru, mara ya 13 huru, mara ya 14. Namuweka huru mtumishi wa Bwana kuanzia dakika hizi, namuweka huru mahali popote alipo, kuanzia juu kichwani mpaka miguuni. Nimetamka uponyaji. You are free. Pokea nguvu na kibali. Simama utembee, ujipe nguvu, utembee, ujipe nguvu. Tembea vile utakavyo. Mungu akutende mema. Baba, uishie na utendayo kuanzia siku hii ya leo, mtumishi wako na mkabidhi kibali cha uponyaji mahali popote nao ni mapito na kifungo chake. Baba, jinsi ulishuka, hakuna kifungo umeacha, hakuna kifungo umeacha. Nimeachilia nguvu zako zikafungue kila kifungo alichokuwa anateseka nacho, akawe huru. Haijalishi ni kichwa, haijalishi ni nywele walichukua, haijalishi ni msibi wake, haijalishi ni mchanga, haijalishi chochote nguo zake, haijalishi macho yake, haijalishi ni ugomvi walifunga, mahali atakuwa kusiwe na amani. Nimetamka amani kwake, nimetamka kupata tena kazi, nimetamka Jehova ukajibu maombi yake, ni kwa vile unatosha na huduma ulio ndani yake, ukajibu na ukafanye kazi. Miguu yake yote nimeitakasa, miguu yake yote nimeitakasa, mikono yake yote nimeitakasa, kichwa chake nimekitakasa, mwili wake wote mzima nimeutakasa na kumweka huru. Uishie na utendayo kila maroho ya kutuma kinyume, kila vifungo vya kutuma kinyume, kila mawindo yanayopita kinyume, nimeyavunja kwa uwezo wako Daddy. Nimevunja kila madhabahu yanayonena kinyume, kila maroho ya magonjwa yanayonena kinyume, nimeyasambaratisha kwa uwezo wako Daddy. Namuweka huru mtumishi wako Baba, namuweka huru, tenda mema kwa vile unatosha. Baba uwezaye na utoshaye, kila vifungo vya kunena kinyume, kila maroho ya kumuwinda, kila maroho ya kumuwinda, kila madhabahu ya kumuwinda, nimeyashika mateka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimeyashika mateka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia mtumishi wa Bwana, achilia vifungo zote, achilia vifungo zote, achilia huduma wake, achilia huduma wake. Nimemfunga mara ya kwanza, nimemfunga mara ya pili, nimemfunga mara ya tatu, nimemfunga mara ya nne, nimemfunga mara ya tano, nimemfunga mara ya tisa, nimemfunga mara ya 10, nimemfunga mara ya 11, nimemfunga mara ya 12, ya 13, nimemfunga mara ya 14. Pokea nguvu zako, pokea kibali zako, pokea kibali zako. Kila mawindo yanayonena kinyume, kila madhabahu yanayonena kinyume, ikapite mwisho. Kila mawindo yanayonena kinyume. Baba uwezaye na utoshaye, kila mawindo yanayonena kinyume, kila madhabahu yanayonena kinyume kwa mtumishi wako, achilia nyumba yake, achilia nyumba yake, achilia nyumba yake. Hiyo mikosi inayotuma kinyume nimeiondoa, haitaenda kumuweza, haitaenda kumshinda tena. Namweka huru. You are free in the name of Jesus. Baba mwenye uwezo na kibali, natamka ushindi wako kwa mtumishi wako anaotenda haya. Baba, wacha ukatende makuu. Hizo vifungo zote Baba, umesema umeshuka ukararua hizo maleso ukawaweka huru watu wako wanaoyapitia mateso, wanaoyapitia matanga, wanaoyapitia kilio, kila wakati ni mahangaiko, ikapite mwisho kwa uwezo wako Daddy. Pokea nguvu na kibali kwa vile unatosha. Baba, asante. Mipango mipya ikaonekane, hayo maroho ikapite mwisho. Baba, uishie na utendaye.
Kinyume hizo vifungo vinavyonena kinyume, achilia mtumishi wa Bwana, achilia mtumishi wa Bwana, achilia huduma yake, achilia huduma wake, achilia mapito anayoyapitia, achilia mapito anayoyapitia, achilia mapito anayoyapitia. Shetani na mitego yako ya vifungo zako kuanzia siku hii ya leo, nimefungua hiyo mitego, nimefungua hiyo majaribio, nimefungua hiyo matatizo, nimefungua hiyo mawingu katika jina Yesu Kristo aliye hai. Namtamkia kibali na kufunguliwa mtumishi wa Bwana kuanzia dakika hizi, namuweka huru na huduma ulio ndani yake kuchipuka maradufu. Ni kwa ajili ni wewe nabii unayetenda. Haijalishi vile anaumia, haijalishi vile amepitia, haijalishi vile ameonekana. Baba, ukatende jambo jipya. Nimeachilia kibali hicho, nimeachilia hicho kibali, nimeachilia huduma wake, nimeachilia huduma wake, nimeachilia huduma wake, nimeachilia huduma wake. Holy Ghost, nimeachilia kibali chako, na wewe ni Mungu uliotenda hayo yakatendeke, nami nimeyahusisha mikononi mwako, ukateremke na ukafungue kila kifungo kinacholeta mawindo kwake, kinachomzuia kwa huduma wake, nasema kikamuondoshe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea in the name of Jesus. Pokea tena in the name of Jesus. Pokea tena in the name of Jesus. Pokea tena huduma wako. Pokea tena huduma wako. Pokea tena huduma wako. Pokea tena huduma wako. Nimemfungua mara ya kwanza, nimemfungua mara ya pili, nimemfungua mara ya tatu, nimemfungua mara ya nne, nimemfungua mara ya tano, nimemfungua mara ya sita, nimemfungua mara ya saba, nimemfungua mara ya nane, nimemfungua mara ya tisa,